Liwi, jiulize kwa nini. Ukitaka watu wakupende, wakuheshimu, jiulize kwa nini. Hilo duara katikati kwa nini? Duara la nje kidogo andika namna gani. Alafu duara la nje kabisa andika kitu gani. Hii ni kitu rahisi sana cha kuendesha maisha yako yote kwenye hilo duara. Watu dunia nzima hawafuati nini hicho duara la nje, wanafuata duara la katikati. Kwenye manunuzi ya bidhaa, kwenye ufanyaji vitu, kwenye kuchagua kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, tunatafuta duara la katikati. Kwa nini wewe unanifurahisha, unanipa ujuzi, unanipa network, kwa nini wewe? Hata unapoenda kujaza lottery au unaenda kuomba kazi mahali, ikiwa hujaweza kupata your center hilo, kwa nini hawezi kupata hiyo lottery? Kwa nini? Nijiulize na kwenda kufanya nini? Kwa nini? Hilo ni la msingi sana. Iwe ni Tanzania, ukwenda huko duniani, ikiwa hujapata hiyo katikati, the reason kwa nini, ina maana wewe utayumbishwa tu. Ndio maana vijana wetu wengi hapo hapa anapata ajira, anapata milioni 3 4, yuko Dubai, yuko China, yuko Guangzhou, unazunguka zunguka kutuonyesha unaweza kuruka na ndege, hujui kwa nini unaishi, hujui kwa nini una pesa. Then after 10 years, 5 years utapata nini? Kwenye masuala ya fedha tunasema haijalishi ni kiasi gani kinaingia, end of the day ni kiasi gani kimebaki. Upo? Sasa ikiwa hujapata sababu ya wewe kufanya chochote katika hii dunia, sababu, the reason why, kwa nini, hauwezi kukipa thamani kitu chochote. Ndio maana katika brandi kubwa duniani, makampuni makubwa duniani, watu wakubwa duniani wanakuwa na sababu kubwa kuliko kitu wanachokiuza. How come simu hii 100,000, simu hii hapa milioni 4? Kwa nini? Kwa sababu hao wametoa sababu kubwa zaidi. Na katika kuuza kitu chochote au kujipa sifa yote popote, watu lazima waione sababu yako ni kubwa kuliko kile kitu chenyewe. Unaweza sasa hivi ukamfuata mtu akupe milioni 1 akakupa, na mtu mwingine akaja kwa ule ule kuomba milioni 1 akapewa 100,000, kwa sababu sababu imekuwa ni ndogo zaidi. Jamani, tupo? Naomba mweke kalamu chini na daftari, alafu fanya mikono yako hivi. Unaona kuna hii mistari, unaiona hii? Unaiona hii mistari? Kila mkono wa mtu una huu mstari jamani. Mungu hajakosea. Kila mtu ana huu mstari. Mpaka walimu wetu kuwafanya. Huu mstari unauona? Sasa linganisha na mstari wa mkono mwingine, alafu ilinganishe. Akisha imelingana. Ikishaungana, funga mikono yako taratibu, ifunge. Ukishaifunga, si itakuwa imefunga hivi. Angalia juu ya mikono yako vidole hivi. I think kuna mkono mmoja utakuwa ni mrefu. Kuna wengine imelingana, wengine imekuwa mrefu. Mmoja mrefu. Umepata mrefu eh? Chukua ule mkono ambao umekuwa mfupi kwenye huo mmoja, wakati mwingine bado uko hapa, chukua ule mfupi ambao umekuwa mfupi kwako. Uweke mbele ya uso wako. Nataka nikuonyeshe akili yako au mindset yako ina nguvu kiasi gani. Uweke ule mkono mfupi mbele ya uso wako. Alafu aim it, maanisha kutoka moyoni, uambie refuka mara tatu. Anza, maanisha, sema refuka. Nimeshafikisha mara tatu. Ukimaliza unganisha tena. Alafu funga. Imerefuka? Wangapi imerefuka? Wa kama uchawi eh? Inaitwaga nguvu ya mawazo yako. Kila kitu duniani kinatokea vile unavyokitazama. Ukitazama vitu vimevunjika vunjika, vitu vinavunjika vunjika. Ukitazama nachitiwa nachitiwa nachitiwa, unachitiwa. Tazama vitu katika positive way. Kama umeweza kukomandi mkono ukarefuka, unaweza ushindwa kukomandi uanze kujitengenezea malengo kwenye maisha. Hauwezi kujikomandi ukaendesha ma Vogue, ma cruiser, ukaishi na ma real estate, ukajenga magorofa yako, unashindwa. This is Mungu, hii ni namna gani Mungu amekutengenezea kila kitu katika kichwa chako. By the way, mimi sio mhubiri, ila kila kitu kiko katika.
Wewe ndo unaamua kiwe vipi. Unajua kwa nini sisi tunakuwa masikini afu kuna watu wakati afu kunakuwa matajiri? Ni kwa sababu ya malengo. Mwaka ulivyoanza, wangapi walisema huu ni mwaka wangu? Usiogope, tunafundishana. Wangapi walisema huu ni mwaka wangu? Je, mpaka sasa hivi ni mwaka wako? Ni mwaka wako bado? Bado ni mwaka wako? Wangapi ushakosa mwaka wako tena? Ushakosa mwaka wako? Tofauti ilivyokuwa ukasema ni mwaka wangu na sio mwaka wako. Januari inavyoanza kila mtu anaweka malengo, mwaka huu. Mwaka huu natoboa. Tunapofeli ni kwamba hatuyarogi mawazo yetu, hatuyatambikii mawazo yetu. Watu waliobuni kalamu na daftari sio wapumbavu. Mawazo ukishayawaza unayapiga muhuri chini kwa kuyaandika. Wangapi wameandika leo naenda kwa Ernest? Wangapi wana hela lunch hata sasa hivi tukiagiza chakula wanalipa? Utakuta ni wale walioandika mawazo yao. Hii ni system wanatumia nchi za wenzetu zilizofanikiwa. Kunakuwa kuna rutini yake ya fedha. Ukilipwa mshahara Mr. Ernest, ukilipwa $1,000 unaambiwa ngapi ni security, ngapi ni renti, ngapi ni matumizi, ngapi ya kula. Ikiwa